Shalom mtu wa Mungu, umebarikiwa sana. Karibu darasani. Ni wiki nyingine tena na tunayo episode nyingine tena mpya kabisa. Kwa kawaida huwa nasema hivi, ukiwa mwanafunzi mzuri lazima uwe na sehemu ya kuandika ili kile ambacho kinachofundishwa kiwe na manufaa kwenye maisha yako. Tunapoingia kwenye episode hii mpya, endelea kuwa mwanafunzi bora. Lakini usiishie hapo, share link hii na mtu mwingine, mkaribishe darasani. Umebarikiwa sana. Amen.
Tunaweza tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza, kuchambua maandiko na kuona mambo ambayo umeyaweka wazi kwenye maandiko matakatifu ili apate kutujenga tuweze kufahamu yale ambayo umekwisha kufanya katika Kristo Yesu na yale ambayo unaendelea kufanya ndani yetu. Ufahamu wetu unaenda kujengwa kwa namna ya kwamba tunapokea kweli halisi kwenye neno lako bila kuwa na confusion ya aina yoyote. Tunaomba na kupokea kwamba kila mtu anayesikiliza na kutazama anaimarishwa katika kweli na mwisho wa siku anafahamu mpango mzima Mungu alionao katika kumkomboa mwanadamu tunapoendelea katika session hizi, katika jina la Yesu, amen. Justified. Lakini hawezi kutoboa. Practically, wote tunaowaona wazee wa imani kwenye Old Testament were not perfectly good people. Nimesema perfect good people, weka kwenye maneno hayo, kwenye kufunga na kufungua sehemu. It means kama Mungu aliwaona wema ni kwa sababu alimwamini yeye, sio kwa sababu alitenda vyema. Okay. Who do you call the father of faith? Abraham. Do you think Abraham is good than you? Practically. How many people have you killed in your life? So Abraham, your father of faith, killed many people than you. Hawa hamjui hiyo. Hamjai kusoma kwa sababu nasoma na bypass. Alipoenda kupiga ambush, alipoenda kumwokoa Lutu. Unajua kipigo alichopitisha pale? Sio tu kupiga. Sasa yule mzee alikuwa noma. Alipiga na akachukua mateka. Actually alichukua zile nyara, spoils of the war. Sawa? In fact, hatujapewa details za spoils of the war. Hivi kwenye spoil of the war kwenye Old Testament ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni food alone, cattle alone, including people, slaves. So he moved out with people, food, women and children. Yee. Imagine jeshi lenye watu 300. Father of faith. So if Abraham was justified, not because he was good in terms of works. Tunaelewa mpaka hapo? Okay, niliwaambia story moja, hata alipoenda kumtoa Isaka hakurudi nyumbani. Did I show you that? He literally went away. Nenda kusoma kwenye 22, nenda pita 23, 24 kama unaendelea huko mbele. Baadaye alirudi baada ya mke wake kufa. Kuanzia chapter 22 Genesis. Utaona alirudi mke wake alipokufa. Sawa? Sawa. Leave that. You may not see that very clear. Lakini Abraham
Hapo nilikuwa nataka kuambia hicho kitu umewaambia darasa la Jumatano. Maana mtu wa darasa la Jumatano alikuja kuniambia hicho kitu mimi.
Ukashtuka.
Sasa sisi hatujui utuambie vizuri.
Did you open the Bible after hearing that?
After hearing that, yes.
You opened, you read.
Alafu hicho kitu sikipick up kabisa.
Hujapika up kabisa. Basi tuache kwa leo. Ngoja kwanza tuende na haki kwa imani. I show you. I show. Au sikilize vizuri. We read it, we read everything. Na nikamuonyesha. He actually went baada ya kufa ndo alienda kutana naye. Baada ya kufa. Yaani ndiye alienda kwa ajili ya kwenda kumzika na kumuombolezea. You read that statement. Kama hujaona hiyo statement hujaiona kitu. Sawa, I don't remember the exact verse, lakini we read na tukaona kabisa alienda kumzika na kumuombolezea. Then akamzika huko akamuombeza, akamaliza akarudi. So he did not stay in that place alipofia. Tuache na mzee. Now imagine that. Okay. Hivi kutembea na usigeli ni kitu kizuri?
Sasa hivi hapa Bongo ukitembea na usigeli ni skendo. Hata kama ni mke wako amekwambia, ukasikia ana mimba ya baba mwenye nyumba. Ni kitu kizuri, eh? Okay, by the way, was it obedience to God that? Kumsikiza mke wake ilikuwa jambo zuri? That was not. But there's something Abraham knew about God that he believed. It is in that that was justified. Si sawa, eh? That was justified. Kwa angalia, unaona watu wengine kama wakina nani, wakina Nuhu. Unamjua Nuhu? Ukitaka kujua waliohesabiwa haki kwa imani, angalau the list of them, you can read kwenye Hebrew 11. Abel is there. Si ndio? Si ndio? Noah is there. Sawa. Unamjua Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alifanya nini? Baada ya kutoka kwenye safina alikunywa. Ah, sawa. Sawa. Kunywa sio kitu kizuri na kulewa sio kitu kizuri. Okay. Was he justified because he had faith in God? Ukisoma watu wote wanaoitwa wenye haki kwenye Agano la Kale, huwezi kujump ya kwamba haki ni kwa matendo. So you can read them all. The summary will be God could only justify these people because of faith, not because of works. Okay, mnamjua Daudi? A man after God's own heart. Mtu aupendezae moyo wa Mungu. Unajua kupendeza moyo wa Mungu? Unampendezaje moyo wa Mungu? Hilo ndo swali. Ni kwa matendo. Ngoja tufunike kidogo. Twende kwenye Waebrania 11 mstari wa 6. Anasemaje? Maana haiwezekani pasipo imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Turudi sasa kwa Daudi. Aliupendezaje moyo wa Mungu? A man after God's own heart. Pamoja na kwamba alikuwa na changamoto zake za kitabia, but he had faith in God. Tunaweza kudeal na tabia yake separately. But let's deal with how did God alifanyeje? Alimuhesabiaje haki? Mungu alimuonaje kama this is my prophet David, a man after God's own heart? What's so special about David? Faith. By faith David, by faith Noah, by faith Abel, by faith Abraham, by faith Sarah. Sawa, eh? That's very important. Okay. Daudi ameua maelfu ya watu kama sio mamia. I did not count. Imagine aliomba tu mahari ya Mikali, sijui ya mke wake kwa Sauli. Mahari yake ilikuwa ni magovi 200 ya Wafilisti. Huwezi kumshika mtu ukawa na mchana na nini, lazima uue kwanza. You cannot do it alive. Okay, is that a good something recommended by God? No. Sawa. Sawa. Sijakupa skendo yake na Bathsheba. Sijakupa. Wanajeshi wako vitani, mzee anakula bata gorofani. Kaona, mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Mtafutieni yule. Hey, kaletwa pale. Okay, actually that's sin number 1. If I call number 2 utalia. Number 2 was even bad. Issue ilikuwa ni kumuua Uria, mume wa mwanamke aliyetembea naye, kwa sababu ile skendo yake ilikuwa ni one chance many goals. Yani the moment alilala naye, the moment walimpata mtoto. How do you cover up with that? Kwa mzee, kwa sababu hajui kufanya abortion, akasema tufanye nini? Tumuondoe mzee. Kwanza tumhakikishe kwamba tunamtoa Uria kwenye front line ya jeshi. Akiwa na, ilikuwa ni Yoabu au nani? Akamtoa jeshini, akatuma kabisa arudishwe jeshini, akalala na mke wake. Ilikuwa tu kama imestikwa Joabu kwamba na kwa nini kwa Uria kwamba no, we are in the time of war. Siwezi kufanya kama alivyofanya mfalme. Nije nikafurahi na mke wangu, Israeli wako vitani? Sema no. Kwa alikaa wapi? Getini kwa mfalme. Mfalme akampa vitu kwa kupeleka nyumbani, nenda kafurahi na mke wako. Akachukua akakaa nazo tena. Akasema bwana wangu, Bwana wangu Yoabu yuko jeshini, yuko vitani, vita vinapigwana, nilikuwa kwenye front line, I cannot go enjoy my wife. You see that? He was a very faithful servant. Angalia alivyokuwa na push auawe. Akamwambia, akatuma ujumbe kwa yeye, akapewa ujumbe nani, Uria. Akamwambia chukua ujumbe. Kwenye ujumbe umeandikwaje? Mweke mahali ambapo atapatikana na wapinzani wetu au wawe. Imagine alikuwa faithful hata akufungua ile barua. Akapeleka barua, inasemaje? Muweni aleta barua. Akapeleka akamkabidhi. Akamkabidhi. Ikafunguliwa, sawa. Akapelekwa mahali ambapo mishale zikipigwa, akauliwa pale. That's the man after God's heart. Does that tell us that it is good to do that? Not ever. God forbid. Si ndio eh? Mungu akuendorse action ya David. Nakubaliana eh? Akuendorse action ya David. Lakini hakuwa justified kwa sababu ya nini? Action zake. It was faith that God justified him. He was God's prophet because he had faith in God. Kwa lazima utenge matendo na imani. Actually, na tutaangalia vizuri baadaye huko imani na matendo unapangiliaje. Sababu ukishindwa huwezi kusoma vizuri Old Testament. Sawa eh? So that now a lot of things happened from there. Lakini unaelewa he was still called man after God's own heart. And Abraham is called a friend of God. See these people, a friend of God. Abel anaitwaje? A prophet of God. Noah anaitwaje? A preacher of righteousness. I'm talking about the New Testament inavyowataja. Peter anamuita Noah nini? Mjumbe wa haki, a preacher of righteousness. Si ndio eh? Si ndio? Yesu anamuitaje Abel? A prophet. Wanamuitaje Daudi? A man after God's own heart. Wanamuitaje Abraham? A friend of God. Was this because they have good deeds? Umeelewa eh? You can't read the whole of Old Testament alafu utoke na Mungu anahesabia watu haki kwa matendo yao. Sawa? Sinaelewa mpaka hapo eh? Because that's the first thing you have to see when you are, if you read the Old Testament, all of it, not reading parts. Inaitwa ile inaitwaje? The theme of it, by reading everything, not parts. You read the whole life of Joseph, you understand faith. You read the whole life of Abraham, you understand faith. Whole life of David, you understand it is by faith. Now, ngoja nikuchekeshe. Kwenye Waebrania 11 kuna mtu tusiyemkubali kabisa ametajwa pale. Even Samson. Samsoni tukifundishaga, tunafundisha kama mtu ambaye hajatimiza kusudi la Mungu kwa sababu ya mwanamke Delila. Kwenye Waebrania 11, he was a man justified by faith. What was the faith of Samson? Umeelewa sasa eh? Kama Samson alihesabiwa haki kwa matendo yake, wote tunajua hapa hatoboi. Tuko mpaka hapo? Tuko mpaka hapo eh? Kwa kama Mungu angetumia matendo kumhesabia mtu haki, practically all of the Old Testament prophet, fathers, kings, whatever you can call them, hawezi kutoboa. Si ndio eh? Sio kama unaelewa eh? Wewe ukipitisha tu macho yako unasema, how can this be a friend of God? How can this be a man after God's own heart? How can this be a preacher of righteousness? Sasa you can go on and go on and see others there. The kings, the whatever, unaona pale. It begin with what? Faith unto God. Sawa eh? Sawa. Yesu anamtajaje Abraham? Asema Abraham aliona siku yangu akashangilia. Abraham saw my day and was exceedingly glad. So Abraham was a prophet. He could actually speak of the things that have not yet happened as though they were. Because all his actions were derived by what? The faith he had in God. Because that's very important. Ukimisi eneo la imani yao, unamisi kila kitu. Ndio maana nikasema This is a very ni jambo la msingi sana kwenye reading the Old Testament, ambapo baadaye tutajifunza kwenye nini? Kwenye principles of Bible interpretation. How do we read the Old Testament? Changamoto ya watu wengi ni how they read the Old Testament. Do you know many people read about Abraham not to learn faith? Ukisoma Abraham to learn every other thing, you can be a dangerous person. Eh? Mmesikia ninachosema? Okay, you learn from Abraham how to create an army of 300 people. Okay. Some people selectively learn from him how he was rich. But the New Testament doesn't mention any of his wealth. Unajua kwa nini? Kwa sababu New Testament is how they interpret the Old Testament. So you see, the life of Abraham is just produced as his faith was the faith of resurrection. Tusoma kwenye Warumi 4:24, 23, 24, 25. Kama yeye alipohesabiwa haki kwa imani, na sisi pia tunahesabiwa haki kwa imani kama yeye, ambaye tunaamini nini? Ya kwamba Kristo alitolewa kwa sababu ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Au alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. He was offered for our what? Our transgression. Si ndio eh? Alafu akawa raised for our justification. That's the message you get by reading there. Ukisoma vibaya, which is now when materialistic preacher read it, they read to seek his money. New Testament define Abraham wealth in two things. Kwenye Matendo ya Mitume 3:26, baraka ya Ibrahim ni kufutiwa dhambi. Kwenye Wagalatia 3:14, baraka ya Ibrahim ni kupokea ahadi ya Roho na kufanyika watoto wa Mungu. Basically unaona pale alichoona mataifa yote watabarikiwa. Tutasoma hapo mbele kidogo. Mataifa yote watabarikiwa. Na ndio maana kama ilikuwa ni wealth, maana kila Mkristo anatakiwa awe tajiri immediately. Kwa sababu baba yetu wa imani alikuwa tajiri. Lakini utajiri wa Ibrahim, baraka ya Ibrahim, it was not material. Mzee alikuwa anasafiri hapa na kule kwa sababu kuna kitu alichokuwa anakiona. Kwenye Waebrania anasemaje? Hata hakujenga nyumba za kudumu. Sio kwa sababu hakuwa na hela za kujenga. There was something he see, alikuwa anaona kama yeye ni mpitaji duniani. He saw something in Christ. Sasa Wakristo hawaoni imani ya Ibrahim. Wanaona hela ambazo yeye alikuwa hazioni. Practically, ukitaka kujifunza namna ya kupata hela kama Ibrahim, lazima uwe mwizi kwanza. Na uwe muongo. Okay. Kwanza tuanze. Ngoja nikuelekeze. Nimekuchanganya. Ngoja nikuelekeze. Tuanze. Si ndio eh? Kwanza alipoitwa hakuwa maskini. Kwa sababu aliondoka, sura ya 12, soma vizuri pale. Aliondoka na wafanyakazi, aliondoka na mali zake, alikuwa na watumwa wake. Is that a poor person? No. Mungu akawa anamshawishi, njoo nikupe hela. Ukiokoka Mungu anakupa hela kama Abraham. Jamaa alitoka na kila kitu. Kiasi kwamba waligombana kwa sababu ya malisho. Hivi unagombana kwa sababu ya malisho ya ng'ombe wawili? Naomba niulize, unaweza kugombana kwa sababu ya malisho ya ng'ombe wawili? So lazima kuwe mpaka malisho ilikuwa ni tabu. Na waliokuwa wanagombana sio yeye, ni wafanyakazi, wafugaji. Maana hawa watu walikuwa na either Wamasai au Wasukuma. Ng'ombe zipo. Sawa eh? Sawa. Kiasi kwamba ilibidi wachague mitaa ya mbalimbali waishi ili wasigombane tena. Mzee akachagua Sodoma, palikuwa pamependeza. Lutu akamwambia nenda, safari njema. Akabaki huko. Hiyo ni moja kwanza walikuwa nazo. Sawa? Sawa. Mbona tunakubaliana walikuwa nazo? Namba mbili, sehemu ya kwamba tunaona multiplication, alimwambia mke wake, sema mimi ni dada, wewe ni dada yangu. Kwa pale, kwa sababu mfalme alikuwa anaona kama amechokifanya ni kosa kulingana na utamaduni wao, kwa ajili ya ile aibu aliyomfanyia kumchukua mke wake, akafanyaje? Akampa mali nyingi. Sorry sir. Sawa? Kwa ni baada ya kusemaje? Umeona hiyo? Sehemu ya pili tena akadanganya mara nyingine, akaondoka na mali mengi. 2 times. Sawa?
Okay. Hiyo inaona kwa Wakristo wanafundisha somo inaitwa nini? Wealth transfer. Wizi mkubwa. Tuache kwanza hiyo. Na tutatumia mistari mingine kule. Utajiri wa mataifa utawajilia. I'll show you why that is theft. Okay. Okay. Mmeona sasa alivyopata eh? Kwa hiyo unakuwa unakaa kudanganya upate hela, au sio? Mbona hamuitiki hiyo? Sawa. I wanted to show you something. So if you learn faith of Abraham, you always arrive to Christ. It is easy to arrive there. You always arrive to forgiveness of sins, being made a son of God, righteousness by faith. Unafikia pale bila changamoto yoyote. Lakini to teach it, huwezi ukainterpret with the New Testament. Utaona tofauti na Petro, utaona tofauti na Paul, utaona tofauti na other apostles of the New Testament. Kwa nini utaona tofauti? Wayahudi wenyewe walio interpret hiyo waliona faith. Shida ni kwamba Wakristo wa Kitanzania wakisoma hiyo wanaona mpunga. Sawa? Sawa. Tuko mpaka hapo eh? So it's very important. It's very important. Kwa ngoja tusome kidogo. Turudi kusoma hapa kidogo. Twende kwenye
Mimi nilikuwa nasema kwamba ume break down sana the first statement kuhusu if you learn anything else from Abraham apart from his faith, then the lesson is wrong.
Yeah. Yes.
And then umetaja more blessings kuhusu utajiri.
Yeah.
And then ukasema kwamba if you learn faith from Abraham, then you learn about Christ.
Yes. Yes, you'll end up there. Yeah.
I would love kuna hiyo you break down how you learn about Christ by learning faith from Abraham. Hiyo swali make sense?
Yes.
Yeah.
Yes, because the New Testament, nafikiri nitafanya uchambuzi.
Oh.
Nitafanya uchambuzi sasa kwa undani.
Nimedandia tu nikwambia.
No, it was good to ask, what if nisingeenda?
Yeah.
Yeah. Lakini I can pause you because I know I go there. Umeona eh? Kwa ni muhimu sana. The Bible is the book of faith. Hiyo ni kitu cha kwanza unatakiwa kujua. It's not an economic material. Narudia tena. The Bible is not an economic material. Naomba niseme vizuri. It's a book of faith. Ukitaka economic material nenda Duse. Na ndio maana Duse hawaitumii Biblia kwa sababu haiwezi kuwapa majibu ya economics. Sawa eh? Sawa. Huwezi kujifunza kwenye Biblia law of diminishing return. Sawa? Si ndio? Huwezi kufundisha financial markets. Actually, wanaotumiaga Biblia kufundisha economics ni watu waliosoma economics. Kwa Biblia inakuwa nini? Eisegetical. Una back it up with scripture. Kuongezea. Sio kama unaelewa eh? Sio kama umeelewa eh? Sio kama umeelewa. Ulikuwa unauliza swali gani?
Yeah, I was going to ask kwamba if it says kwamba the Bible is profitable to teach and all that, so can't you learn about, of course you won't learn like, economics and macroeconomics, but certain principles of different things from the Bible.
Yeah. Yeah. Certain principle. Like what? Nipe different things. Huh?
Economics,
Economy. Like what? Give me another one principle of economy you can never find Bible.
wealth, principles of wealth.
Like what?
I can't think of them on the top of my head. Like in savings, for example, tithing,
Tithing?
giving, the law of giving. Like people have,
Giving is not a principle for economics.
but people use the Bible to teach about.
That's wrong. If you're teaching giving on the Bible, it doesn't add to your account, it reduces from your account. If you know economics well. Removing money from your account reduces it. Hizo ni normal mathematics. If I tell you, toa, ukishaweka tu kwenye kikapu pale, umepunguza kwenye account yako. I'm a pastor, I tell you the truth. It reduces. If you want to add that, you go and do investment. You go to work in your job. If you want to increase, you get a more paying job. It increases. You don't increase because you put in the bucket in the church. So, now, I'm not saying God doesn't perform miracles. Don't misquote that. And a miracle is not the economic principle. It's a miracle. You say miracle? Eh? Miracle is actually the, you are, nasemaje?
Una suspend normal principles, including economic principles. Si ndio eh? Umesuspend. Unajua kususpend eh? Now someone is giving money without working. That's not economics. That's a miracle. Nimekutana tu na Desire pale akanifagilia akasema, mwanangu, mimi nitakuwa nakulipia kodi ya nyumba, mimi sitaki uteseke. Yaani nimeona tu kama rohoni mwangu na that's a miracle for me. I did not work for that. Sio kama roho anasema na wewe. You see now? That's not an economic principle. It's a miracle for me. You understand? Eh? So every time I say that, I really exclude not to think God doesn't perform miracles. But miracles are not a principle of economics. Si ndio, eh? Do you get that? And miracles is not everyday life. Huwezi kuwa unakula vibaya, unapata kitambi kinafika hapa, alafu you always asking for miracle to reduce the kitambi. Si uache kula tu wanga. Umeelewa eh? I'm talking even to myself. Now kitambi kinakuja. So the actually basic life principle. But when I need a miracle, it means I'm going to suspend normal life principles. Si ndio eh? Including magonjwa yasababishwa na normal eating, abnormal eating habit. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? So if you don't work, you sleep at home, and you read the Bible to be rich. One thing I'm sure you'll be a con man. Na ndo maana I always wonder, those who teach financial biblical prosperity will always, they are the one who will be rich. They are the one. Go and check. They are the one who will be rich. And if us as pastors want to help ourselves there, we cherry pick people who have miracles on that what we said. I gave tithe and all my things worked. Na kuna bibi ametoa tithe miaka 30 yuko vile vile, loan board ndo anamlipia mkopo mtoto wake. Umeelewa maana yake? So don't mix a miracle with a principle. It's not a principle. Sawa. Sawa ndugu zangu. So I wanted to put that a disclaimer. I'm not saying God cannot perform miracles. I'm saying the Bible is not a book for principles of economics. So many times when Christians miss that, they always get in trouble. Get in trouble. 30 years in the church, waiting heaven to shake. Your pocket will shake, my dear. Sawa, eh? So, if you are studying Abraham, so basically, kwa mfano, Abraham hatujui hata kama alikuwa anawapa ng'ombe wake chakula gani. Unajua? Hatujui ng'ombe moja alikuwa anatoa lita kiasi ngapi. Kuna mtu anajua hapa? So lazima uwe dishonest kupata huo uhalisia. Mnajua? Okay, practically basi alikuwa na ng'ombe wangapi? Okay, dhahabu zake alikuwa anachimba au alikuwa anagaiwa? Na silver? Unajua zote alizipata wapi? Okay. Let's go to Jesus. Can we learn everything from Jesus except faith and his ministry? We can't. Yesu alikuwa fundi seremala. We are going to the very close witness, Jesus, not Abraham. Okay. Yesu alikuwa anatengeneza vitanda vya aina gani? Alikuwa anauza kitanda shilingi ngapi? Marketing strategy ya Yesu ilikuwa ni ipi? Eh? Alikuwa anatengeneza furniture gani Yesu? Nauliza, alikuwa anatengeneza furniture gani? Nani anajua? Okay. Mhasibu wake alikuwa nani? Mhasibu tunayemjua ni Yuda Iskariote ambaye alikuwa ni mhasibu wa nini? Huduma. Specifically to learn ministry. So, even in Jesus, you can't learn everything. Ina maana ukimfuata Yesu kamwambia, mwanangu nifundishe how to be a neurosurgeon, atakwambia nenda you MUHAS, Muhimbili University of Health and Allied Science. Sawa?
I stay in the spirit. I want God to make me a neurosurgeon. I be in my room praying for 40 days and 40 nights so that I can be a neurosurgeon. I be only reading my Bible. And leteni visu hapa. Utampa kichwa cha mtoto wako? Huyo pastor. Nakuuliza, utampa kichwa cha mtoto wako? Nasema, mwanangu, tumtangulize mtoto halali. Mchungaji, nimeomba miaka 3. I can perform neurosurgery. Leteni visu hapa. But if you pray for a miracle, sema miracle. Sema a miracle. If you pray for a miracle, labda tuma iliyo kwenye kichwa kipotee, will you do that? Will you allow that? Yes. Why? It take what? Faith. Trusting God's power. Just like the faith you receive in what? Salvation. Can we agree with that? Okay. Unafungua duka. Baada ya kuongea na wafanyabiashara wenzako, unamuita mchungaji. Ukae chini akufundisha mbinu za kufanikiwa, na hajawahi kufungua duka lolote. Anakuambia sasa anza kumwaga mafuta kila siku asubuhi hapo chini. Baadaye amekuja kuwalaumu wachungaji. So I always tell people, God bless you. And then go and ask those who are in the same business, how do they succeed in the same business? Sawa? Sawa? Sawa. Unaepuka lawama unnecessary. Lakini unachukua mtu anaanza inaitwaje? Cryptocurrency. Kitu ambacho sijui hata zile sijui nafanyaje. Anza, take your Bible, take my Bible, take my Bible. You are going to start Christ. Now let's read the Bible. Christ, cryptocurrency, you know, crypto, gawa crypto. Crypto is a Greek word encrypted. Kuna mambo mengi ya siri, kuna mambo mengi ya siri. Lakini Bwana anaenda kuonyesha mambo ya siri, mambo ya siri. Mambo ya siri. Hallelujah. Kuna mambo ya siri. Sema mambo ya siri. Mungu atafungua macho mambo ya siri. Anyway, I don't want to be revelatory to that much. Anyway, kwa Abraham alihesabiwa kwa nini? Kwa imani. Maybe we read this first. Mnakumbuka, mnaelewa ninachomaanisha? Au nimeanza kwa kuwavuruga? Nimeanza kwa kuwavuruga? Nimeanza kwa kuwavuruga. I always think Christians should not be afraid to think. Hiyo ndo freedom yetu ya kwanza. Sawa, eh? Don't be afraid to ask questions. Kama the other day I told you, even if you learn tithing from Abraham, you will fall. So the guy did not give from his own business. Sawa? He just went and do the ambush kule. Akaja na spoil, he gave Melchizedek. Okay, what will you your ambush? Did he have a normal business? Yes, he had cattle. Sindio? He had silver, he had his trade. He did not give from his trade. Okay, but you are giving from your normal trade. Biashara yako ya kawaida. Are you learning that from Abraham? Really? Really? Stop your trade. Go and do some war somewhere and get money to give. Don't do your trade. Okay. How many times did he give? It's recorded it is once. He gave whom? Melchizedek. He gave what? The spoil of the war. Nataka kuambia there is a way tunaenda kwenye how to interpret the Bible kwa sababu hiyo ndio skill kubwa ambayo inahitaji kule. So can you be back patient tumalizane na hii tuende kwenye principle of Bible interpretation. Aurelia amechanganyikiwa kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo twende kwenye Warumi 4:3-8. Sema maana maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Si ndio eh? Si ndio? Akasema lakini mtu afanyaye kazi ujira wake wahesabiwa kuwa ni neema. Hiyo ni works anazungumzia eh? It's not by grace. Verse 4, 4, 4 Roman. Asemaje? Lakini mtu asiyefanya kazi, hiyo maana yake no works, bali amwamini, hiyo ni faith, yeye ambaye amhesabia asiyekuwa mtaua. Umeona asiyekuwa mtaua eh? That's not actually, there is no, he has not presenting what? His works. Asiyekuwa mtaua, imani yake. Umeona imani eh? Mtu huyo huhesabiwa kuwa haki. Now, because I spoke something about Abraham, I have to go in scripture na kupoint to you, why did I say Abraham blessing is not material? Sawa?
Ninaona kama there is a need for that. Can you quickly go to Acts 3? Acts 3. When this man Peter began to preach. Sawa eh? Acts 3. Kuna preaching, ngoja nianze summary yake tu. There is a preaching there after the lame walked. Baada ya yule kiwete kutembea, watu walikusanyika kwenye mlango mzuri. What happened? Miracle happened. That's a golden chance to preach the gospel. What did Peter preach? Alihubiri nini? Habari za Yesu. Actually, he used the miracle as a pointer to Jesus. Sema, mtu huyu mnapomuona hivi, imani katika Yesu ndio imemfanya yeye mzima. Akaanza, Yesu huyo. I say the miracle points us to Jesus. Yesu huyo mliyemsulubisha akafa, mmefanya hivi, mmeyatimiza maandiko, si ndio? Then alipofika mstari wa 19 anawaambieje? Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe. Is that the prophet ya toba pale? Dhambi zenu zifutwe. That's the effect ya kutubu pale. Mwambia kutubu maana yake nini? Ku change direction. Si ndio? Eh? Kutubu is not crying in this context. Ku change direction, which means to believe what was done, what was kuamini kile ambacho kufanyaje? Kumwamini Yesu basically in that context. Si ndio? Eh? Repent and you shall receive what? Dhambi zenu zipate kufutwa. Anasema repent therefore and be converted that your sins may be blotted out. Unaona effect eh? Sins blotted out. Tuko mpaka hapo eh? Hajasema repent so that you can walk like this one. Si ndio? So it is this miracle that pointed to another miracle, big miracle ni forgiveness of sin there. Blotting out your sins. Perfect. Akaanza kueleza kwenye mstari wa 20. Apate kumtuma Kristo mliyewekewa tangu zamani. Angalia 21, ambaye ilimpasa kupokea mbinguni hata zije nyakati zije zamani za kufanya upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu. Angalia, spoken by God has spoken by mouth of all his holy prophet. Si ndio eh? Is he talking of the Old Testament? Yes, tokea mwanzo wa ulimwengu. Holy prophet tokea mwanzo wa ulimwengu. Who is the first prophet kwenye mwanzo wa ulimwengu? Yesu anasema Abel. Okay? So there is a message we get when you pay attention to Abel. Angalia kwenye, na akaja huku mbele akaelezea na wengine. Angalia 23, 20 ngapi? 20, no, 22, 22. Kwa maana Musa kweli alisema kwamba Bwana wenu atawainulieni nabii. Hii anatoa kwenye Deuteronomy 18 verse 15. Si ndio? When Moses was saying the Lord shall raise up a prophet like unto me, ukisoma vibaya you can think it is Joshua. But he was talking about Christ. Si ndio? Ndio maana akasemaje? A prophet asema kwa maana Musa kweli alisema kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, akasema msikieni yeye katika mambo yote atakaonena nanyi. Na itakuwa kwamba mtu asiyemsikiliza nabii huyu ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Angalia maneno aliyotumia Musa, kutengwa na watu wake. Kwa sababu alikuwa anaongea na Wayahudi, walikuwa wanaelewa, akazungumza kama the Commonwealth of Israel. Now see how will Peter interpret it. Angalia mstari wa 20 ngapi? 24. Asema naam, yeah. Na manabii wote tangu Samueli. Unaona manabii wote? Angalia msisitizo, all prophets. Sawa? From Samuel na wale waliokuja baada yake, wote walionena. Can you say kila aliyenena lazima amenena habari hizi? Wote walionenwa walihubiri habari hizi. Habari gani? What's the context there? The death and resurrection of Jesus. Don't read like you are Peter. Usisome kama habari hii inatokea hapa. No, no, no. Nenda kwenye miaka 2000 iliyopita. Peter anawaambiaje? Habari hizi sio za kwetu. Habari hizo, si tunasemaje? Habari hizo zilizotokea wakati huo. Si ndio eh? Rudi kwenye mazingira yao wakati unawaza, si ndio? Narudia hizi. Petro akisema habari hizi, lazima ujiulize in the context, habari gani? Sio tunazoongelea kwenye chumba hiki, ni zilizotokea Yerusalemu, ambayo ni nini? Yesu alikamatwa, Yesu akateswa, Yesu akafa, Yesu akafufuka. Hizo ndo habari ambazo manabii wote tangu Samueli pamoja na Musa walizungumza. Ina make sense?
Nini ambacho haki make sense? Tutarudi Warumi 4. I said let's go back to Abraham first. Na kutafutia baraka ya Ibrahim. Sawa eh? Na kutafutia nini? Baraka ya Ibrahim. Ndio maana unatakiwa kusikiza audio wiki iliyopita. Yaani nitanunua fimbo niweke hapa kwa ajili yako. Umeona eh? Kama Eric anaelewa ambaye amekuja leo.
Kwa hiyo unasemaje hapo, Apostle? Yaani hapo kwamba unaenda slow au
Nasema nitakuwa na kuchapa. Na kuchapa. Kwa nini uelewi? Don't worry.
Hapo kweli ni umeniacha kidogo.
Niambie tu nilichokuacha. This is a small group. Hamna maswali yatakuwa mengi sana, tuko wachache.
Mimi kwanza labda ni kama nimeelewa maelezo lakini sijaelewa tunaelezea nini, if that makes sense.
Yeah, okay.
Tunatoka wapi? Yaani hapo katikati ndio pia au
Do you know I say some things about Abraham and I saw there is a need to explain the blessing of Abraham very quick. Yeah, that's what I'm going to deal with here. So, badala ya kwenda mstari wa 26 unaoelezea hivyo, I wanted to pay attention with the context. Nafikiri nitakuwa nimekuacha kwenye maelezo haya. Sasa tuko pamoja eh? Yeah, sawa. Shida ni kwamba ninavyoongea unafikiria tena. Kwa hiyo ukifikiria nilichokisema unakikosa. Yeah. Sawa eh? Umeona hapa anasema all prophet walizungumza habari hizi. Sasa hizi sio, nikisoma hizi kwenye Biblia, actually my audience, the audience anaosikia hizi neno hizi sio ninyi. Ni watu waliokuwepo Yerusalemu kwenye mlango mzuri kwenye hekalu la Suleiman. Kwa wakiambiwa habari hizi wanafikiri wanawaza mvua inaonyesha hapa Dar es Salaam. Wanawaza nini? Habari za Yesu kupata mateso. Anasema ninyi mlimuua, mambo haya yaliyotokea, manabii walisema, wote walionena walinena habari hizi. Now take me as Peter in the mlango mzuri. Ina make sense eh? Kwenye principle of Bible interpretation tunasemaje? There are three kind of context. Context moja inaitwa historical context. Who were there? What did they hear? Not what am I hearing? Wakisema habari hizi hapa, maana yake nini? The days where Jesus has to come, to be captured, to be crucified, die, rose in the third day. Ina make sense? Because he was talking around that area. Ina make sense here? Okay. I'm bringing you to the point where you can see how did they spoke about Abraham and his blessing. Sawa eh? Sawa. Nataka niwasaidie wote, lakini specifically nimsaidie Aurelia. Sawa eh? Sababu we leave no one behind. Kama ambapo hata wewe sikuachi nyuma. Ina make sense eh? It's so important kwa sababu ya sura yake alivyoiweka. So nataka irudi normal ndo tuendelee, sawa? Mtu mmoja kwetu ni wa muhimu sana. Sawa? Sijui kama unaelewa eh? Hawa watu Peter who stayed with Jesus, how did he define Abraham blessing? Si kama unaelewa eh? Yeah. Si ndio? Okay. Alafu anasemaje? Anasemaje? Na manabii wote tangu 24. All the prophet from Samuel and those that follow after, as many as have spoken, have likewise foretold. I like English imeweka. Foretold of these days. So the major content of Old Testament prophecy is what? The days of death and resurrection of Jesus. Ina maana qualification ya kwanza ya the spirit of the prophecy in the Old Testament is ability to see and foretell, because the prophet is a spokesperson about his death and resurrection. Basically, if you read any prophet and doesn't have that prophecy, beginning from Genesis to Revelation, maana yake nini? You are not reading the Old Testament, the true prophets. That's the reason some books were omitted from the Bible. They could not come to this point of pointing to the one true man, Messiah. So the point, let's just pause with that. Asemaje? 25. Now let's focus on Abraham, si ndio? Yeah, because we can say a lot of things from there. Asemaje? Ninyi mmekuwa watoto wa maagano, manabii na maagano haya.
Hazungumzi watoto wa manabii wa Tanzania. He's talking of people who had faith in Old Testament. They like the prophet. Si ndio eh? And the covenant zilizoko pale. Ukisikia neno covenant, akili yako inaanza kwa nani? Abraham. Tunajua eh? Kila mara Wayahudi wakiwaza covenant, they connect with Abraham. Si ndio eh? Hata wewe ukisoma covenants, Abraham imetajwa kwake sana. Maagano. Agano hili nilagana na agano hili, agano hili. Angalia, ambayo Mungu aliagana na baba zenu. Peter anawaambia Wayahudi. Hapo kama vile amejitoa, lakini Myahudi mwenzao. Baba zenu. Alafu akaamua kwenda kupick baba mmoja. Si ndio eh? Akimwambia Ibrahimu, hilo ndo agano. Akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako. Nataka tuende taratibu eh? Kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Can you read that in Genesis? Hicho nachokisoma hapa. In thy seed all the generation of the world shall be blessed. Is Peter quoting Genesis 12, repeated in 15, actually in 17, even in 22 to Abraham, na baadaye ikaenda kwa Isaac and Jacob, the same promise, thy seed. Tuko mpaka hapo eh? All, si ndio eh? All the kindred of the, or the children or the kindred of the earth shall be blessed. That's where we got prosperity. That's where we started to take money to Israel to bless Israel to get blessed. And the blessing we are thinking by blessing Israel is money, cars, good, good, good things. Hello? Hello? Na kuna wengine tumetuma bahasha zetu zenye dolari wakapewa Wayahudi ili baraka zije. Ignorance huwa ina pay for other people but ina cost other people. Naendelea, sijamaliza.
Kitabu gani? Mimi nataka hapo unachokisoma.
Sasa soma Acts 3:24. Ulikuwa wapi?
Ah, mimi si umeona nimekuambia kwamba umeweza kunipoteza kidogo. Aha, sawa, endelea, endelea na point.
Nendo 25, Acts 3:25. Ndio maana shangaa unaniangalia baada ya kusoma Biblia.
Kwa sababu mimi nasoma, mimi nikisoma, niko Acts hapa 23 na si unamtaja mtu, mimi namuona David huku, wewe umemtaja mtu mwingine, sasa jamani yuko wapi?
Niko 3:25.
Ah, mimi niko 4. Sawa, basi nisamehe bure, nisamehe bure.
Tusimame tuombe. Na mmoja mwekee mikono. You see now? Hasema kabila zote, umeona katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Ukiangalia kwenye cross reference, kama una live Bible ambayo ni physical, you can show that. Can I have your Bible? Nionyeshe hapo. Okay. Hii amenukuu wapi? Na uzuri wa cross reference kwenye Biblia. Ndio maana ni vizuri kuwa na hard copy. Sawa. Hiyo ni 3:20 na ngapi? 25. 3:25 amekoti Mwanzo 22:18, Mwanzo 12:3, imerudiwa Galatia 3:8. Angalia witness za kutosha kabisa. Hapo ni kwa Abraham mwenyewe. Hatujaenda kwa Isaac wala kwa Jacob. Umeona eh? It is Genesis 12:3. Si ndio eh? Mwanzoni pale tu Abrahamu alivyoitwa, aliambiwa katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Actually wengine wanafikiri katika uzao wako, wanafikiri ni Israel. Uzao wa Ibrahim sio Israel. Actually Ibrahim sio Mwisraeli. Eh?
Wewe umeanza kupindua akili za watu.
Abraham sio Mwisraeli. Abraham ni mataifa.
Mataifa kumaanisha.
A Gentile, a non-Jew. He's not a Jew. Waisraeli ni wajukuu wa Ibrahim.
Lakini sasa maana mtu anatokea kwa Abraham
Lakini sio Mwisraeli. Mwisraeli ni nani? Yakobo.
ambaye ndio
Yakobo ndio amezaa Uisraeli, Waisraeli. Yakobo ndio amezaa Waisraeli. Kwa kila ukisema Waisraeli, Abraham hayupo ndani.
Ni sawa na mimi nizae alafu watoto wangu niite Wandokoroko. Sawa? Lakini baba yangu sio Mndokoroko, baba yangu ni Masai. Lakini watoto wangu waitwa nini? Wandokoroko. Mimi baba yangu ni Mndokoroko?
Lakini sasa ukitumia hiyo logic, si maana kwamba Abraham alizaa hata uzao wake utakuwa kama nyota, lakini sio kwamba alizaa watoto wengi kiasi hicho, lakini Waisraeli ni wengi.
Sio kweli. Watanzania ni wengi kuliko Waisraeli. Tumia logic alafu tutajifunza vizuri. Usiogope kusema ukweli.
Na mimi ninachosema ni nini? Kwamba mwishoni hao Waisraeli wanakuwa
Na Waisraeli idadi yao hawafiki nyota za mbinguni. Hata wangeendelea kuzaliana miaka bilioni 2 ijayo.
kwani waliacha kuzaliwa? Si na sisi hapa tukaja tukatokea.
Okay, twende sasa kwenye interpretation. Tuache science na sanaa. Tuko mpaka hapo eh? Nimeshukuru kwamba umeuliza hayo ili tuyangofoe vizuri. Sasa kwanza unaonyesha matango pori ili tuweze kuyakatakata. Sawa eh? So katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Okay. Was Abraham thinking of Isaac or Jacob or Israel? Nehi. No, ika, meti, hakuna. Kwa nini? Yesu mwenyewe anasema Ibrahimu aliona siku yangu akashangilia. Kwa uzao ni nani? Alichokiona Ibrahim ni nini? I like how you calculated. Kwa mtu anafanya hesabu hapa. Akataka kupiga hands proved. Okay. Okay. Angalau tume pause kidogo hapo, si ndio? Na hapa Aurelia yuko pamoja na sisi. Kwa it's safe. Na Yvonne yuko pamoja na sisi, si ndio? Now we go 26. 26. Pay attention kabla hujapeleka sadaka Yerusalemu, labda kama unawapenda tu Wayahudi, kawape hela fresh au kafanya utalii. Angalia kwenye 26 asemaje? Mungu akiisha kumfufua. Unaona ahadi eh? Ahadi ni nini? Katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Sentensi inaendelea. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu. Katika uzao wako Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza. Katika uzao wako alimtuma kwenu ninyi kwanza. Ninyi ni nani hapa? Wamasai, Wachaga, Wandegereko, Wasukuma. Ninyi ni nani hapa? Kaa kwenye miguu ya Petro na audience yake, angalia. Who is hadhira yake hapa ni nani? Jews. Anawaambieje? Alimtuma ninyi kwanza. Kwa Yesu ametumwa kwa Wayahudi kwanza. Yesu ni nani kwenye prophecy ya Abraham? Twende taratibu eh? Alimtuma ninyi kwanza kuwabarikia. Turudi nyuma tena. Katika uzao wake kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa, including Wayahudi. Kuwabarikia. Kuwabariki watu gani? Wayahudi. Kwa baraka ya Ibrahim hata Wayahudi hawapati bila kumwamini Yesu. Alimtuma Yesu kwanza kwa Wayahudi ili awabariki. Kwa ili Wayahudi wapokee baraka ya Ibrahim, lazima Yesu atumwe kwao au ahubiriwe kwao. Ndio maana Injili, kama Wayahudi kwa kuwa Wayahudi wamebarikiwa, maana yake hawakuwa na haja ya kuhubiri Yerusalemu, walitakiwa waanzie Samaria au waanzie miisho ya nchi waje huku. Lakini walikomaa Yerusalemu kwanza. Why should you preach blessing upon the blessed? Twende taratibu eh? Katika uzao wako. Uzao wako hapa ni nani? Ambao katika yeye jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa kumfufua Yesu Kristo alimtuma kwenu kwanza. Maana yake nyie mwa kwanza kupokea baraka ya Ibrahim. That makes sense? Si ndio kubarikiwa? Hatujasema baraka ni ipi. Tumesema kwanza alimtuma kwenu ninyi kwanza. Kwa uzao ni nani? Yesu. Kwa alimtuma Yesu ni kwanza ili mpokee baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim ni nini? Angasemaje? Ili kuwabarikia na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa baraka ya Ibrahim has to do with sin. Si sawa hapo? Baraka ya Ibrahim ni swala linalohusiana na nini? Maovu au dhambi. Huku kwenye 19 amesemaje? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Is that the same thing is preaching? Yes. Kwa kufutiwa dhambi au ondoleo la dhambi ndio baraka ya Ibrahim in this context.
Kwa Wayahudi wakitaka baraka ya Ibrahim wanatakiwa wafanye nini? Wamwamini Yesu. Ndio maana alitumwa wao kwao kwanza. Alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Kwa hata Wayahudi wanahitaji baraka ya Ibrahim kwa kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Okay, najua bado unapata shida. Uzao wake sio Isaka hapa. Twende sehemu nyingine, ushahidi wa pili. Ushahidi wa pili, Wagalatia 3:13.
Kiingereza na Kiswahili.
Yeah, sawa.
But kule Wayahudi ni sehemu ndio imeredefine kwamba these are Jews.
Wayahudi ni Jews. Okay, yeah.
Aya.
Ah.
Semaje soma tena verse 13.
Galatians 3:13. Wagalatia 3:13. Anasemaje? Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, curse is everyone that hung on a tree. Sema, Kristo alitukomboa katika laana ya nini? Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, Kristo amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa literally Yesu alilaaniwa instead of us. Sawa? Kwa basically kwa yeye kulaaniwa maana yake sisi tumebarikiwa, including Wayahudi. Umekumbuka tulipotoka eh? Kwa sababu basically Wayahudi walikuwa chini ya Torati. Basically ukikaa chini ya Torati you are already cursed, kama mnakumbuka. So no man can perfectly work the laws. Mnakumbuka eh? Wagalatia 2:16 kurudi nyuma hivi. Sema no flesh is justified by the works of the law. Iko sawa? Kwa justification is a product of faith. Kwa Wayahudi wakitaka kuwa justified, they don't work to work out the law to be justified. Wanatakiwa kumwamini Yesu Kristo ili wahesabiwe haki, sio kwa matendo ya sheria. Galatia 2:16, Galatia 2:21. Si ndio eh? Si batili neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki inapatikana kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo ina maana Wayahudi ambao walikuwa wanajitahidi kushika sheria kwa nguvu, still Mwokozi akazaliwa kwao, kuambiwa kwamba jitihada zenu hazitoboi. Do you know it make a lot of sense for Jesus to be born in Jerusalem? To be born among the Jews. Unajua kwa nini? Kwa sababu hao ndo watu walikuwa na principles of obeying God. Things to do to qualify. They have better than any other tribes. Sio kama naelewa eh? Wayahudi kuosha, kunawa, kuoga, kusafishwa, kutakaswa na lugha utakazozita. They are good at that. Kwa nini asizaliwe kwenye mazingira ambao watu hawako legalistic? Ni watu wabanjuka tu, maisha ni haya, hamna kujali. Hajazaliwa kwao kwa watu ambao ni reckless. Amezaliwa kwa watu ambao wanajitahidi kumpendeza Mungu. Kwa nini azaliwe kwao? Kuonyesha kwamba kujitahidi kumpendeza Mungu haijawahi kufua dafu. Angezaliwa kwa Masai. Amezaliwa kwa Jews ambao kila kitu practically ina sheria yake. Kula kuna sheria yake. Kwenda kwa jirani kuna sheria yake. Si ndio? Kupigana kuna sheria yake. Kunitazama hivi kuna sheria yake. Kuingia kwenye hekalu kuna sheria yake. Sio kama unaelewa eh? Kuongea kuna sheria yake. Kuna do's and don'ts za kutosha. Wengine wanasemaga ziko 613. Mimi sijazihesabu. Sijapata muda bado. Kwa hizo zote, sijui kama kuna culture yenye sheria kama Jews. Wakiingia kwenye sehemu ambao wamekaa mataifa inabidi wakanawe. Wamechafuka. Ni washing and trying and doing and doing and doing and doing, and then akazaliwa kwao. Ili waambie is by faith alone, ilikuwa ni mtiti. Maana yake you are removing many activities. Ubakize faith. Umeelewa mtiti wake? It is not an easy action. So it was a perfect moment azaliwe katikati yao. Ghafla unashusha 613, boom, unasema by faith alone. Umesema? Kwa hizo mambo tunayofanyaga siku zote hazina maana. Ndio swali linalokujaga hivyo. Kwa hiyo unasemaje tusiwe tunanawa kabla ya kuingia hekaluni? Unasemaje tusiwe tuna nani? Yaani unapata a lot of activities zipo. Kuna sheria mpaka za kula. Unajua sheria za kula? Najua nyinyi mnajua tu kutokula nguruwe. Lakini sheria ziko nyingi. Hata kuchinja ng'ombe kuna sheria zake.
Tuko mpaka wengi wanajua tu kutoa sehemu ya fungu la kumi, ila hata fungu la kumi hatutoi ipasavyo. Fungu la kumi. Nani anajua kama kuna mafungu ya kumi matano? Matatu basically, matatu. Wewe unajua moja tu ya kupeleka kanisani, ya kumpa Mlawi, yatima, mgeni, nani mwingine pale? Ya kumpa, kuna watu kama watano wa kupewa. Achana hizo za kutoa kwa watu. Na ya kula unaijua? Ya kula mwenyewe. Hiyo hujui maana ufundishwe. Vipi hiyo ya kula mwenyewe? Unakulaga mwenyewe? Utii sheria ya Mungu, utoi zaka ipasavyo. Maana unagawa tu huli. Umeona? Umeona? Na kuna sheria nyingine ambayo unatoa sehemu ya land, sehemu ya 10 ya ardhi yako kwa Mlawi. Mmetoa? So if you want to live under the law, do all the law. Lakini ni unafiki kushika sehemu moja. Kwa kwenye zaka, hata wanaoshika zaka wanashika moja ya tatu. Hiyo ya kuwapa kwa Mlawi. Yatima hawatoi, wajane hawapi, wageni hawapi. Tuko mpaka hapo eh? Kwa kushika sheria lazima uwe na kiherehere tu, lakini huwezi kuishika. Yaani ni kujitahidi kuonyesha kwa Mungu nataka, I want to prove you that I cannot. Hiyo ndo kazi ya sheria. Anyway, tuendelee au tuendelee zaidi? Tuendelee. Okay, aangikwe juu ya mti. Okay. Anasemaje? Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu. Baraka ya Ibrahim. Umeona eh? Iwafikirie mataifa katika Yesu. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Okay, baraka ya Ibrahim maana yake unapokea nini hapa? The promise of the Spirit through what? Faith. Why did he mention the Spirit? Umeona Ibrahim akiahidiwa Roho? Hapana. Aliahidiwa uzao mwingi kama nyota za mbinguni? Yes. Tunapataje hao uzao wengi kama nyota za mbinguni? By the Spirit. Ina maana nyota za mbinguni ni watu walio na Roho wa Mungu. Sawa? Okay, ni Wayahudi peke yake? Okay. Kwenye makabila yote duniani tunaweza kupata watu wenye Roho wa Mungu waliomwamini Yesu Kristo, si ndio? Au wana wa Mungu. Kwa Ibrahim was a type of a figure of God the Father and believers as children. Hiyo ndo nyota za mbinguni. Okay, now those are my words. Let's read from the Bible. Tuko pamoja? 15, 18 anasemaje? Ilikuwa baraka ya Ibrahim ifikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Paulo kwenye Warumi anasemaje? Asiye na roho wake huyo si wake. Kwa mtu anafanyikaje mwana wa Mungu? Kwa kupokea roho wake. Mungu hakuzai kama mama yako anavyokuzaa. We get born again by being indwelt by the Spirit of God. Hiyo ndo maana being born again. Being born again is when the eternal Spirit of God united with your spirit. 1 Corinthians 6:17. Aliyeungwa na roho na Bwana ni roho moja naye. That is very important. That's very important. Sawa? Hiyo muhimu sana. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa huyo, hao ndo watoto wa Mungu. But basically, kama Old Testament, the book of faith, maana yake you're talking about children of faith kwa Abraham. So Abraham was a father of faith. Are you a child of faith? Yes, because you believed. Angalia anachozungumza hapa. Anasemaje kwenye mstari wa 10 na ngapi? 15 eh? Ndugu zangu, naomba nisome hapa kwa haraka, nitakuonyesha baadhi ya vitu. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna alithibitishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa. Naomba some 16 nikuonyeshe kitu. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Promises were made by what? Abraham and his seed. What is the seed of Abraham there? Si ndio eh? Katika uzao wako jamaa. Mnakumbuka hiyo eh? Okay, anasemaje? Kwa wazao. Hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, bali Kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Isaka. Imeandikwaje? Kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hiyo ahadi ya Ibrahim ilikuwa haitimii kwa mtu mwingine, ilikuwa inatimia ndani ya Kristo. Imepause kwanza hapo eh? 3:16. Naomba wote tusome 3:16 with your version of the Bible. Moja, mbili, tatu, twende. Ehe. Basi ahadi zinena kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hiyo ni one, eh? Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Kwa mzao wako, yaani nani? Isaka. Is that Isaka? No, Christ. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hiyo uzao wa Ibrahim sio Isaka. Who is Isaka? Mnakumbuka maana ya types and shadows. Isaac will be the shadow. The reality will be Christ. Because Abraham as a prophet was not speaking of things that are here. He was speaking of things to come. Can that make sense? This is how Paul interpreted Genesis 22:18, si ndio eh? Na 13:3. 12, nini? 12:3. Katika uzao wako nani? Kristo. Jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa hiyo the blessing of Abraham inapatikana wapi? Yerusalemu. Eh? Naomba niulize, baraka ya Ibrahim inapatikana kwa Wayahudi. Ukimbariki Myahudi ndio unapokea baraka ya Ibrahim. Nikisema ukimwamini Yesu Kristo unapokea baraka ya Ibrahim. Am I right? So the blessing of Abraham is obtained by faith in Jesus Christ. Is there any curse in faith in Jesus Christ? Is there forgiveness of sin in faith in Jesus Christ? Yes. Is there justification? Yes. Are this the blessing of Abraham? Yes. Then the blessing of Abraham are immaterial, they are not material. These two evidences just shut our mouth up. So if I'm reading the Bible, I cannot be intelligent than Paul. I cannot be more intelligent than Peter. Peter said, remission of sins, blessing of Abraham. Paul is saying, this Galatians written by Paul, he called the promise of the Spirit through Christ, which is eventually tutakuwa kama nyota za mbinguni. Ambao ni nini? Kuna baa moja. Tutakuwa kama nyota za mbinguni, ambao ni nini? Kufanyika watoto wa Mungu, watu waliopokea roho wake. Now, hiyo nyota za mbinguni utaziona sasa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Nyota za mbinguni ilikuwa ni uzao wa Ibrahimu, eh? Si aliambiwaje? Alitaka habari za mtoto akaambiwa angalia mbinguni. Angalia mchanga wa bahari. Angalia mavumbi ya nchi. Those are the figurative God uses as the vision to Abraham. Sawa? Sawa. So he was not looking at Isaac, he was looking beyond Isaac. Tunaweza kwenda pamoja? Okay, tuendelee sasa kwenye mstari wa 19. Okay, mstari wa ngapi wa 10 na semaje? 17, 18. Kwa maana urithi ikiwa ni kwa sheria, hawi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya nini? Ahadi. Kwa actually Ibrahim alipewa ahadi kabla sheria haijaja. Nani alileta sheria? Moses. So God, if God is, tumesema God is an immutable, does not change, it does not mutate. So if he get Ibrahim, si ndio, the promise ambayo it was by faith, the law cannot cancel it. Si ndio, eh? Because it was never by the law. It not obey some Levitical principles to be made righteous. Si ndio? He had faith in God. So God does not cancel the promise he gave to Abraham, even after Moses brought the law. Pay attention to 19. Torati nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao. Mzao ni nani? Yesu. Mnakumbuka sasa, eh? Aliyepewa ile ahadi iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa nini? Kwa sheria.
Angalia 22. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio. Watu gani? Waaminio, believers, eh? Wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa ahadi ya Ibrahimu inapokelewaje? Kwa imani ya Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile ije ile imani itakayofunuliwa. Now for Jews they understand this. Tumefungwa, sio wewe ukuwa chini ya sheria, si ndio? Kwa Wayahudi wanaelewa kwamba walikuwa chini ya sheria mpaka atakuja yule mzao ambaye ni nani? Yesu. Angalia 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa namna gani? Kwa imani. Sawa? Lakini wapo imekuja, imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Torati imekuwa kiongozi kuleta kwa Kristo. Kwa sababu Kristo amefika, huhitaji tena kiongozi. Mbona alivyoiweka hapa, eh? Okay. We can stop, we can live there. Tusiendelee zaidi kuelekea kiongozi ni kufanya kazi gani. Twende 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Umerudi ahadi ya Ibrahim, watu kama nyota za mbinguni. Mmekuwa wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Baada tumuone Ibrahim. Katika uzao wako katika Kristo Yesu. Si sawa? Jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Sawa? Wanakuwa wana wa Mungu katika Kristo. Wewe unakuwaje mwana wa Mungu? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Si sawa? Unajuaje umekuwa mwana wa Mungu? Umepewa roho wa Mungu ndani yako. Ahadi ya Ibrahim ilikuwa ni roho wa Mungu, ambao matokeo yake wana wa Mungu ni watu wenye roho wa Mungu ndani yao. And this is very important. Nitakuonyesha why so important mtu awe na roho wa Mungu kabla ya kufanya chochote. Sawa eh? Tuko mpaka hapo? Okay. Angalia anasemaje mstari wa ngapi? Wa 27. Kwa kuwa ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Basically anasema hivi, kila aliyemwamini he has Christ's identity. They are united. Ubatizo hapa sio maji tafadhali. Sababu Kristo akionaga ubatizo wanawaza mto au kikombe. Mliobatizwa katika Kristo. Angalia Kiingereza, you have been baptized into Christ. Into something. What is in? Umekuwa dipped kwenye nini hapa? Water. Dipped in what? Christ. Is it union? Is that union? Yes. We are immersed in him. Basically, so Christ is one. If we are immersed in Christ, it means you see many people who look like Christ. Those are children of God. Sawa? Katika uzao mmoja. Sasa kwa kufa kwake kulitokea multiplication alipo rise. Yesu mwenyewe alieleza hicho kitu. Alisemaje? Alisema kitu cha ajabu sana kwenye Yohana 12:24. You remember what he said? He said one very important thing. Alisema nisipokufa, chembe ya ngano isipoanguka inabaki kama ilivyo, lakini ikianguka alafu ikazaa, inazaa mazao mengi. It's time, like Jesus said, I am the only son of God. In resurrection, there'll be many sons of God through me. Iko sawa? Umeelewa maana yake? Kwa resurrection is how God multiplies sons, because in resurrection is where we receive the Spirit of God. Do we believe in his resurrection? Yes. What do we receive? The Spirit of God in us. John 7:37 to 39. Roho alikuwa hajatolewa kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa bado. Lakini alipotukuzwa wote tulipokea nini? Roho. Tukafanyika watoto wa Mungu. Maana yake Mungu akimtazama muumini anamwona Christ like personality. Is now the one. No, we are multiplied. Ndio maana ni ngumu sasa hivi kumcontrol Yesu kuliko wakati alipokuwa Yerusalemu. Kwa sababu now he can work through me, he can work through you. Kwa ukimshika Petro unamwacha Yakobo umechemka. Ukimshika Yakobo unamwacha Timotheo umechemka. Ukimshika, kwa sababu yeye anatembea, anaendelea kufufua, anaendelea kuponya, is now uncontrollable. Alimwambia Kayafa, mwanangu, mnavonishika hivi hii ngoma itakuja kuwazingua. Mtaniona nikija katika ufalme wangu. Na alivyokuja waliona cha moto. It was easier to deny in human form. When he raised, he was in different personality. Wakimwona Petro wasema huyu alikuwa pamoja naye. Cheki ujasiri aliokuwa nao. Now Jesus Multiplied himself. So katika uzao, ndio maana tunasemaga hivi, Jesus died as only begotten son and he rise with the family of God. Anasemaje? Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Alafu sisi tumetakaswa, tumekuwa ndugu wengi pamoja na Kristo. Tuko mpaka hapo? Tunaelewana? Kwa hiyo mzao mmoja alitakiwa aende chini ili akibuka kila mtu awe na ability ya kuaccess kufanyika mwana wa Mungu. Okay. Kwa Ibrahimu aliona katika uzao jamaa zote. Katika Kristo everybody can come in. Kumbuka maneno ambayo alisema malaika kwenye Revelation 5, 9 and 10. Ni nani atakayeweza kukifungua kitabu hicho na kunani mihuri zake? Alafu akasemaje? Akasimama Yesu. Aliposimama asemaje? Akaanza kumtukuza, ulimnunulia Mungu katika kila kabila, kila jamaa, kila lugha, watu ambao wamefanya nini? Waitwa nini? Makuhani na wafalme na wanamiliki juu ya nchi. That's the product of his resurrection. Kwa Yesu hakufanya kazi ya kuuza sura. He multiplied the family of God in this world. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Anasema ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, usiweke maji tafadhali. Ukiweka maji umeharibu. Kwa sababu hata mwizi msalabani aliingia katika familia ya Mungu na akwenda mtoni. Sasa twende pamoja? Sasa kwa nini mto? Tulia kwanza. Anasemaje? Hapana Myahudi. Hii ndio kidi ilinivungaga kinywa kabisa, nikasema Uisraeli umeenda kutafuta nini? Hapana Myahudi wala Myunani. Maana yake ili mtu aingie kwenye familia ya Mungu hatakiwa kuwa Myahudi au Myunani. Apokee baraka ya Ibrahim anatakiwa kuwa nani? Ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yake. Na asante Paulo kwa kuandika hapana Myahudi wala Myunani. Huwezi kusoma hivi ukasema Wayahudi wamebarikiwa kuliko sisi katika Kristo. Wala hapana mtumwa wala mtu huru. Kila mtu anaingia hapo. Hapana mtu mume wala mtu mke. Kwa Biblia yenyewe is not gender. Umeelewa sasa? Kwa kila mtu anakuwa included. In Christ, men are not superior than women, women are not inferior than men. Wote wanakuwa na nini? Wanakuwa na identity moja in Christ. Sawa? Sawa? Sasa maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo, Wayahudi na mataifa. Maana yake mataifa na Wayahudi wote katika Kristo wana identity moja. Angalia. Na kama ni wa Kristo, hii sio wa Kristo wa dhehebu, dini. Kama ni wa, naomba nisome Kiingereza, and if you be Christ's, maana yake mali ya Kristo. Kama ni kalamu, kama ni yangu, kama ni wa Aurelia, kama ni la ownership, Kama sisi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Naomba niulize, uzao wa Ibrahim ni watu gani? Wa Kristo. Kristo. Kwa mtu ambaye anasema Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu ni uzao wa Ibrahim. Naomba niulize, Ibrahim aliona nini? Watu kama nyota za mbinguni, watu kama mchanga wa bahari. Aliona nini? Wa Kristo, wa Kristo. Watu ambao wamemvaa Kristo au wana wa Mungu. Prophecy fulfilled and is continued to be fulfilled as we preach the gospel. Watu wengi zaidi wanapofikiwa, uzao wa Ibrahim unaongezeka duniani. Kwa uzao wa Ibrahim sio Wayahudi. Uzao wa Ibrahim ni watu waliopokea Roho wa Mungu kwa imani, watu waliosamehewa dhambi zao, watu waliohesabiwa haki, watu waliotakaswa, watu ambao ni wana wa Mungu, watu ambao wanaweza kusimama mbele za Mungu pasipo waa wala hatia, watu ambao wanaitwa raia wa mbinguni, sio Wayahudi, sio Wayunani, watu kwenye kabila zote za ulimwengu, watu kutoka kwenye any angle, any angle, jamaa zote, every tongue, every whatever you can call, watu wa ranks tofauti, from poor to the richest, from the black to the whitest.
Just call any. They are included in the family of God. With our variety, we have one identity in Christ. Ina make sense? Umeona nyota za mbinguni sasa? Watu kama nyota za mbinguni ni watu gani? Waamini. Wale ambao ni wamemwamini Kristo. Prophecy fulfilled. Is there any money there? No. Is there any house? No.
So kwa mantiki hiyo, right now all this thematic preaching, opposite from the expository preaching that are being preached, it's to me they're pointless if they're not talking about faith Christ.
Yes, sir. Yeah, yes. Yes, yes. Yes, yes.
Kwa mimi kwenda kusikiliza jinsi ya
Biblical principles for prosperity. Ngoja nikupe titles. The title itself signifies that it's leading you somewhere very wrong.
So it's exegesis.
It's not exegetical. It's a exegesis.
Lacking of what I want.
Yeah, yeah. Yeah. Yes. That's where people fall down most of the time. And I'm telling you, if you use the Bible properly, you can do your works also properly. Kwa sababu usitafute mayai ya kuku kwenye shimo la samaki, shimo la nyoka. So some Christian, kwa sababu wanafikiri kwa sababu they are Christians, they have the blessing of Abraham which is material, kwa sababu they are Christian. Kwa hiyo they stop working properly. Wanachelewa kufika kazini, wanawahi kutoka kazini, alafu anaomba mtumishi niombee nipandishwe cheo. Sukuma baraka ya Ibrahim inipatie, initokee, initokee, initokee. Maana yake namwambia Mungu mpofushe boss. Mimi ambaye productivity yangu ni mtano ya 10 nipandishwe cheo kuliko mtu ambaye Hamidu Abdullah ambaye hajui mambo ya imani katika Kristo Yesu, anayejituma vizuri, ashushwe cheo, upandishwe cheo. That's actually making God unrighteous judge. If you know principles of business, you'll do perfect. Sawa eh? Sawa. If you apply actually, mtu mmoja aliwahi kusema kama Wakristo wangefundishwa kutumia Biblia vizuri kama inavyopaswa, wangefanya vizuri vitu vyao vingine kwa uzuri zaidi. Kwa sababu they won't wait. Huwezi kusubiria gari la kwenda Mbagala, Arusha, stendi ya Mianzini. Huwezi kusubiria. Ukianza kuabuse things like putting the blessing of Abraham as money, you, Baba, mimi ni mzao wa Ibrahim na umesema, oh, ni nani utanipa, utaniitikia, Mungu anakutazama sana, ndugu yangu, unaomba nini hapo? So practically, one of the way you choose prayer points, practically, go and check how apostles prayed. Just check the pattern. Angalia Paulo, zuri moja Paulo ameandika maombi kwenye Wafilipi, ameandika kwenye Waefeso, ameandika kwenye Colossians. Zote zipo. Mimi nakwambia hakuna maombi hayapendi kuombwa na Wakristo kama Paul in prayers. Kwenye Philemon, kwenye Titus, kwenye Timothy. Christians don't actually pray the right prayer because they are taught the wrong prayer. And they wonder why they are so confused. Tunajifunza kwenye what do we pray tukianza somo la prayer. So that's pose a major problem. A major problem. Kwa Christianity inakuwa vitu vya kuchekesha. So now we don't do exegesis. Imagine now tumekaa miaka tukijua utajiri wa Ibrahim unapatikana kwa kujiungamanisha na Waisraeli. Imagine. Imagine how much money we sent, dollars, picked in your pocket, gave a man of God going there to go to sell, to get us money from, blessing from there. Now imagine we didn't move. Imagine. Imagine muda unachukua hela kupeleka Israel, umekopa upeleke Israel, muda huo ungechukua hizo hela ungereinvest kwenye business yako, ungekuwa wapi? Imagine. Imagine pesa kiasi gani umejiconnect na madhabahu ili baraka zitoke kwenye madhabahu. Sema Mungu, kumbuka sadaka zangu zilizotoa miaka 2000. Na imagine umefika wapi? Do you understand when the Bible is properly taught, Christian will live a life outside church properly. Secular businesses, they'll do better. Imagine. So, Bible interpretation will produce Christians with bad lifestyle if it's wrongly taught.
Imagine how we pray to kuwashusha walioko juu kazini kwetu tupandishwe cheo na Yehova. Imagine. Imagine the kind of prayer. Na umeambatisha na sadaka. Yaani unafanya uchawi kabisa kwamba ashushwe dada nani, Sister Magdalena, ili nipandishwe cheo nimekuwa. Unaambatisha na unamwambia Yehova akamate afanye namna. Naomba Baba kumbuka. Unakuwa unamwambia kumbuka, kumbuka, kumbuka. Umesema kwani nimesahau ndugu yangu sasa. Imagine. So classes like this will help you to see the Bible in the right perspective so then you can do right things. In the long run, you start to practice the good Christian living. Sawa, eh? Utaacha maombi ya kuua watu. Niwaambia watu leo, ukisoma Biblia vibaya, unaweza ukatoka mchawi kuliko wachawi wenyewe. Unakuja kuandika notes kwako. By reading the Bible. Sio mmeelewa? Yeah. Karibu.
Okay, so najua umeelewa kwamba prophecy, prophets in the book ni foretelling, sema anakuja au foretelling, which wanasema kwamba you're just basically telling scriptures that are to be.
Yeah. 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 Yeah.
And umeelezea ni kwamba every prophecy in the Old Testament arrives foretelling Christ's coming into this world.
Yeah. Yeah.
And even everything after that should point to Christ, meaning that the whole Bible is pointing to Christ as the culmination.
No, no, no.
Sasa okay, maybe okay, sawa.
I don't say that. It looked like that. Let me recite what I said. I say, every prophet in the Old Testament spoke about Christ, especially in his death and resurrection. I did not say they did not say other things about people. Like kama kiongozi alikuwa na mwenendo usiofaa, walikuwa wana approach. Sawa, eh? Sawa. Lakini to account to what is the main message of I want to qualify them as prophets is ability to foretell that Christ will come and die and rose in the third day. They can say in different connotation, but they speak the same thing. Sawa, eh? I'm not saying specifically if kama wakija kuambia wewe unatembea na mke wa jirani yako, acha. That's not talking about what Christ will come to do.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa unachojiuliza sasa ni New Testament where as Christians I don't even think we need prophets to come and tell us to, because it's our new nature in Christ to walk righteously.
Yes. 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 Yes.
Do we need prophets to come and tell us to walk if we already have the Bible to tell us about that, which is that the prophecy foretelling what is already in the Bible? Do we need that prophet kuja kutuambia kwamba wewe unatembea na mke wa mtu? Badala ya mtu kuja kutupoint kwenye Bible, Christians now need such prophets to tell that. And kama Christians and non-believers, do we need also prophets to go to non-believers and tell them Christ is coming if we already have the Bible to us ambayo mtu yoyote as Christians we are urged to go and preach it in the gospel? Do we need those prophets?
Yeah. Now, prophecy in the New Testament now will mean a different thing.
Yeah.
Yeah, which actually, because they are there. Even in Acts 13, kulikuwa na prophet. Now the Bible calls them prophet. What are New Testament prophet? Now that's the long study. The long study. Tukifanya exegesis yake hapa, tutapata muda mwingine mrefu. Tutaachana na somo la righteousness by faith. Yeah, so I pointed that kwamba all the prophets, those Old Testament prophets, spoke about the coming of Christ. They also said about how they should live. And that's very important because in terms of kuna kinachoitwa prophecy as in the gift. The gift. Now, kwenye ile 9 gift kuna prophecy. Sawa, eh? Kwenye hizi 9 gift kuna prophecy, sababu kuna group tatu. Ya kwanza ni utterance gift ambao kuna tongues, interpretation of tongue and the prophecy. Ya tatu, ya pili ambayo ni group la pili ni revelation gift ambao kuna word of knowledge, word of wisdom and discerning of the spirits. Alafu kundi la tatu ni inaitwa power gift ambao kuna healing, kuna faith and miraculous or working of the miracles. Now that's another big topic. So one of the things we can do currently, we bypass it, tutajifunza huko mbele. Yeah. Sababu I like if you introduce like something new, tufanye study yake. Lakini now a prophet cannot foretell the coming of Christ because Christ has already come. He has died, Rose from the dead na amekuwa, he ascended or sat in the right hand of the Father. That's what they saw. Sawa. So that's why we can stick from there, and what are the advantage of that? Ndio maana tukajifunza cha kwanza ni kwamba we are justified and made righteous as one of the things we received. Kwa tukaanza kuzungumza sasa Abraham, as Paul taught, Abraham was justified by faith. Si tuko sawa eh? Alihesabiwa kwa nini? Kwa imani, sio kwa matendo yake. Mbona kama saa 2 imefika? Umeona eh? Alihesabiwa kwa imani na sio kwa matendo yake. Sawa. So we have seen that. Kwa hiyo nafikiri hapa cha kufanya leo, naonaje tukishia hapa? Leo ni kama leo tumeamshana na Pasaka. Pasaka iliendaje? Sawa eh? Yeah, so angalau leo tumeelewa kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Abraham. Right? What is the blessing of Abraham? So actually justification by faith is a blessing. Si ndio eh? Forgiveness of sins is a blessing. So ngoja niseme jambo ambalo litakupa point ya msingi unapoendelea na study huko mbele. Anything that is called the blessing in Christ, you cannot share it with an unbeliever. Blessing in Christ,
Share it as in share pamoja au
as an unbeliever has it and also I have it. Chochote ambacho kinaitwa baraka katika Kristo au ndani ya Kristo hakipatikani kwa asiyeamini. Gari inapatikana kwa asiyeamini? Ndio. Nyumba? Ndio. Mke? Ndio. Mume? Ndio. Watoto? Ndio. Hizo ni baraka katika Kristo? Hapana. Okay. Kusamehewa dhambi kinapatikana ndani ya asiyeamini? Hapana. Kinapatikana kwa mwamini? Ndio. Kuhesabiwa haki? Kwa mwamini peke yake. Kufanyika mwana wa Mungu? Kwa mwamini peke yake. Kupewa uzima wa milele? Kwa mwamini peke yake. Si ndio eh? Si ndio? So if it is the blessing in Christ and you find an unbeliever having it, that is not the blessing in Christ. Nimekupa keyword rahisi sana ya kusaidia kutambua. Iko imesolve eh? Imesolve eh? Kwa hiyo kama mnapambana wote kutafuta sokoni, sio baraka katika Kristo. Sio baraka katika Kristo. Ndio maana pesa anaweza mtu atheist akazipata bila kumwamini Yesu Kristo. Ina maana sio baraka katika Kristo. Umeelewa eh? Eh? Kwa kusema kwa sababu nimeokoka lazima niwe tajiri. Eh?
Kwa hiyo msamaha wa dhambi hauna bila msamaha.
Hawajapokea msamaha wa dhambi kwa hawana. Sio kwamba Mungu hajasamehe. Unajua nafasi ya imani ni sana kusema hivi, kwa hiyo kwa sababu mkate uko mezani watu watakufa njaa kama hujala. Umeelewa eh? So they don't have, not because God did not give, because they did not receive. Kumbuka Yohana 3:16 mpaka 17. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie asipotee. Angalia upendo eh? Kila amwaminie, aaminie kwenye upendo wake asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amehukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Sio kwa sababu Mungu anamchukia, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu pekee. Umeona kazi yao? So faith is actually trusting what God is saying or what God has done. Now, I don't really trust, so I did not take it. Sawa eh? It's like eating. Why are people dying of hunger where there is food? Because they don't trust the one who said this is food. When God says this is food, they say this is dung. Si ndio eh? So they don't receive it because they don't believe God. Kumbuka hapo eh? Nataka kumalizia
Sasa nina swali.
wiki ijayo.
Yaani mtaondoka hapa mtaniacha niko huru.
Uliza alafu tuondoke.
Haya, sawa.
Ehe.
Sasa kama tukichukua msamaha wa dhambi, salvation, and then let's pretend it's a currency.
Eh. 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 Yes. Yes. Pretend.
So
I don't want to like pretending.
Sasa how is it, sijui semaje, msamaha wa dhambi sio salvation, sio peace of mind, si eti?
Uh-huh. I don't want to say not.
Yani
I don't like to because it doesn't fit.
how does it translate into our lives? Kwa sababu yani ukisema tu hiyo statement ya kwamba we cannot share this blessing with non-believers, then nikaanza kuja tukiachana na magari, all these things are tangible, lakini sasa tukija kwenye vitu ambavyo ni vya kiroho, ambapo unasema peace that makes no sense, sijui like ile tu yani kuwa na umebarikiwa, there's that kwamba you are joyful, you are happy na nini.
It translates a lot. Yeah. Yeah, yes. Intangible. Yeah. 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 Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo hata non-believers wanavyo.
Hmm? Which joy now?
No, happiness, they're just generally happy.
Happiness and joy are two different things.
Okay, yeah.
When you get a car, and you get a car, and you are happy about that, that's not joy of the spirit.
Yani wana amani tu moyoni mwao, yani wako wanatembea barabarani na wana amani yao. So do we say kwamba
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuache amani, tuende amani ya barabarani, ehe.
aya, sawa basi tuite amani ya barabarani, kwamba hata
Sawa sawa. Which hata wewe ukiwa una gari unaweza ukapata amani ya barabarani. I get a new car, yo yo.
okay, sio amani ya non-believer, magari yako tangible, ni tangible.
Sio mbaya, ehe. Yeah.
Lakini mimi sasa naongelea tu kwamba mtu anaweza akawa non-believer, tena anaweza akawa ni wale watu ambao hata wanafundisha sijui nini zile meditation sijui nini, wanasema yani wana amani, wana ukimya wa akili.
Ukimya sio amani, asante, ehe.
Aya, sawa, ila point is kwamba wapo hivyo, yani wako balanced, na yani wako balanced, they have their lives
Wanakaa utulivu tu fulani. The problem is you think they are satisfied. You think.
also. Ina maana kwamba salvation translates into satisfaction in life.
Yes. There is a level of satisfaction you don't get because you have material. There is. That's why I always tell people, do you know people are always searching for something that you can always find in Christ? You know, people are, kwa mfano, there are people who think money will give them satisfaction. They go after them. After some time, they discover it's not giving it them. They turn into, they go to madawa ya kulevya. No, some of them go to women or maybe those kind of, unajua ile matendo ambayo ni heavy mwanangu. Wote wanatafuta satisfaction kule. Sawa. They don't really find that, they go into drugs. They're still looking for something that they should find in Christ. Sindio? They become heavily drunkard. What they are looking actually, it is in Christ. But until they find that, they will never settle. So don't think meditation, they are looking for something. They are trying meditation. They are looking for something. They don't have it. They are looking for it. But I can have the peace he's looking in meditation without doing meditation. That's very important. That's why Paul put a pause on comparison about being drunk of wine and be filled of the Spirit. What is looking by drinking too much, I can get by being filled of the Spirit. Now, that's another study. Kwa mimi nimepigwa kibuti na mdada, naenda kuchukua bia kadhaa na kunywa, then I start doing rough things. But naweza nikapigwa na kibuti na mdada, naenda kujaa roho. When I get filled, ndani yake hakuna nini? Inaitwaje? Hakuna ufisadi. Neno ufisadi pale ni very important. Very important. Uzuri moja, I tried wine. So and that's how it drove me crazy. I feel like I'm owning the world. I felt like I own all the ladies there. Nienda juma moja, nilichokifanya sitakwambia. Pamoja na yote niliyofanya, nakumbuka nilifungua friji nikaanza kula ndizi kisukari za watu because I feel I am in control. I'm feeling good. Lakini that was a very temporary. Pombe ilivyoisha, I'm back to normal. Then I said, what did I do? Nikaanza kuomba msamaha. Imagine I went and get filled in the Spirit. And that's get filled in the Spirit ni topic nyingine. So Christians can be filled with the Spirit. Imagine a person ametoka kupigwa kwa kuhubiria habari za Yesu and they were happy. You can't get it with unbelievers that joy. They went there baada ya kutukanwa. Paulo ametukana na gerezani, wanaimba kumsifu Mungu, wamevuliwa nguo. An unbeliever doesn't have capacity ino. Aina hiyo. Umetoka kuvuliwa nguo barabarani, umepigwa, umefungwa na mkatale, umewekwa kwenye mageti manne, umetiwa ndani. Can you praise God? Hallelujah. God is good. Hallelujah. Hallelujah. Rakatoseba. Haya, ya, ya, ya. And you are laughing. An unbeliever doesn't have that level of joy. Unspeakable.
They have happiness because of external appearance, what they are getting outside the world. But a believer can be joyful in the presence or absence of those material. That's the difference. We don't share the same joy. Our joy is here. They cannot come there. Yesu anasemaje? When they persecute you, happy are you. Blessed are you. They don't have that one. They don't have that one. You can't laugh after being persecuted if you don't have the Spirit of God in you. We don't share. We don't share that. That's another topic. We don't share that kind of blessing. Joy of the Spirit? Ha ha. Where? Tuache kwanza. So we don't share that level of peace. They can be happy because of the environment, but they don't happy when they are persecuted. Thank you, Jesus. They insulted me. Thank you. I'm born up from above. I am the son of God. They don't have that all. Mm-mm.
Yeah, mimi swali langu ilikuwa ni kwamba if it was a currency, what does it buy?
Yeah.
Alafu umelijibu vizuri.
Yeah. So that's very important. Thank you for asking. Can we close? Father, we thank you. Thank you for giving us this wonderful opportunity again to check your word, to study, to think about through it on what you have done, especially in the area of being justified. Even check on the blessing of Abraham. We ask and receive that our mind would not just receive the information, but we receive the revelation knowledge that we're able to translate in proper Christian living, where we shall focus the glory of Him that called us out of darkness. In the mighty name of Jesus, as we leave this place, we ask and receive that we continue to meditate and think of the thing we received in Christ, that our life will be in the proper format of what you really want. We can be able to please you in living godly purpose in this world and follow your plan as you always given us in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus, amen. Guys, you are blessed. Tutaonana Alhamisi ijayo. Tutakuwa na muda mzuri sana kujifunza tena.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen.